Ndugu zangu, tujue ukweli, tuijue na dunia. Ndugu zangu, mimi kwa akili yangu muda mrefu mimi nilikuwa nadhani Ayatollah Khamenei alishazikwa kwa sababu ya kujua utamaduni wa Waislamu kwamba Waislamu mtu akifa anazikwa hapo hapo. Kumbe Khamenei hajazikwa. Na baadhi ya media za magharibi mwanzo mwanzo walisema oh, Khamenei amezikwa kimya kimya na nini. Yaani kuna vitu vingi tunajua magharibi ni wazee wa kutengeneza maudhui ili wauze. Na kipindi cha mwanzo mwanzo maudhui ya Khamenei yalikuwa yanauza sana. Kwa hiyo nikaunganisha doti kwa sababu wengi tunaujua utamaduni wa Waislamu, nikaona kweli Khamenei atakuwa ameshazikwa. Sasa Waislamu nao wana madhehebu, kuna Suni, kuna Shia, nao wana madhehebu yao ambayo yana misingi yao. Kwa hiyo kulingana labda na sasa tunakuja kwenye uhalisia na dhehebu la Khamenei au Mashia mpaka sasa walikuwa hawajazika. Sasa kuna baadhi ya maneno ambayo Trump alikuwa anayaongea nilikuwa simuelewi, misamiati midogo tu Trump alikuwa anaitumia wakati alikuwa anaiendelezea hii vita yake na Iran. Sasa nimeielewa. Kivipi? Wamarekani wanaweza wakafanya mashambulizi makubwa sana. Trump akaja akasema last night we pound them a lot. Tumewapiga kweli kweli. But this guy is so strong. Yaani anakiri tumewapiga, lakini jamaa mbona wana nguvu sana? Yaani kuna kitu anaogopa kukipa nguvu, kukitamka kuwapa nguvu. Lakini yaani kama anakiri huko nyuma, yaani nguvu yote tuliyoitumia, lakini jamaa mbona wanaweza kutushambulia, inakuwaje? Umeona? Sasa kuna majibu nimeyapata. Kwanza, tengeneza hii picha kwenye kichwa chako. Muda wote hao watu wanapigana, walikuwa hawajamzika kiongozi wao mkuu. Kweli? Manake nini? Ile spirit, ile roho ya kuwa push, ile driving force, ile nguvu ya kuendesha katika vita ni ya huyu bwana sasa ambaye amekufa. Kwa sababu gani? Vyombo vya magharibi huku kwenye Roman Empire kwetu tunatumia sentensi ya Kiingereza Ayatollah Khamenei assassinated. Kuassassinate ni kumuua mtu maarufu. Huu ni msamiati wa Kiingereza. Assassination yanafanywa kwa mtu maarufu au kiongozi, especially political figure, watu wa siasa au viongozi wa dini, wanaita assassination, si ndio? Kapigwa risasi, mambo kama hayo. Kwa Iran hawatumii neno assassination, wanatumia neno martyr. Martyr ni kumuua mtu kwa kukataa kukana imani yake, mauaji ya kufia dini, kufa shahidi. Kwenye Ukristo tunasema kufa shahidi. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya assassination na martyr. Tuelewane hapo. Kwa hiyo wakati huku magharibi tunauziwa assassination of Khamenei, kwa Wairani ni murder of Khamenei. Khamenei ameuawa kwa kukataa kuikana dini yake, imani yake na anayoyaamini kwa faida ya watu wake. Yani, he was murdered. Ameuawa akitetea anayoyaamini. Magharibi assassination ni maneno mawili tofauti. Hawa watu wa murder inabidi waue wote ili kupandikiza unachokiamini wewe. Hiyo kauli ipo, nitakuchezea. Kuna script ya Kiingereza hapo utaiona mwenyewe. Sasa ndo nimeamini au ndo nimeelewa sasa yale ambayo Trump alikuwa anayaongea, vimaneno vidogo vidogo, lakini ndio nimevielewa. Kama miezi yote hao bwana walikuwa wanapigana, kiongozi wao yupo, hawajamzika rasmi. Kuishinda Iran inabidi uwaue wa Irani wote. Siongee yani sitaki kuongea maneno mengi. Hakika Netanyahu alikosea sana utabiri wake. Yaani Netanyahu alikosea sana utabiri wake. Kwa nini Netanyahu alikosea sana utabiri wake? Netanyahu anatembea na skripti. Silaha kubwa ya Waisraeli kuitawala dunia ni demokrasia. Nashukuru ndugu yangu Abdalla, ulinitumia ujumbe mrefu sana ukaniimbia swala la demokrasia, demokrasia, demokrasia ndio silaha kubwa ya magharibi kuitawala dunia. Yes, hiyo ndio silaha kubwa ya Wayahudi kuitawala dunia. Sehemu hakuna demokrasia, Wayahudi hawawezi kuitawala, hawawezi kutawala kwa sababu demokrasia unavuruga watu.
Niongee kwa mfano mwepesi, kwa sababu mimi napenda kuongea kwa mifano. Mimi mwenyewe nilikuwa nimevurugwa, ndio naanza yani ndio akili yangu inarudi taratibu. Ulichofundishwa shule na kanisani na uhalisia ni vitu tofauti vitatu. Yaani kazi ya shule na kanisa ni kukujaza, yani ni kukuvuruga ili usijue uhalisia, kwa sababu uhalisia ni pale unapoishi, shamba lenu, ardhi yenu, mazingira yenu kwa ujumla, huo ndio uhalisia. Badala ya shule na kanisa vikuandae vizuri kuishi ule uhalisia, kazi ya kanisa na shule ni kukuvuruga usiujue uhalisia, wakati wageni wakichukua ule uhalisia wenu. Lazima niwe naongea kwa mifano mnielewe, kwa sababu sitaki kuongea tu kama wanasiasa wanavyoongea. Lazima nikupe picha. Kivipi? Wa Iran, napendaka kutoa ule mfano kwa sababu nitakuchezea video za vijana wa Kiirani hapa, wanakupa picha wamelelewa vipi, na yani anayoyaamini Netanyahu akiendelea kuya push, yani akiendelea kupigania anachokiamini bwana Netanyahu, ile Israel itapotea katika ramani ya dunia. Yani bora Israel na Netanyahu wake yani kile walichonacho wakishikilie, lakini wakiendelea kuamini kuna siku wataimiliki Iran, yani wataingiza demokrasia Iran. Yani siku demokrasia inaingia Iran inakuwa ndo mwisho wa dunia. Yani naongea hichi kwa haya hivi, kuna video mbili nitawachezea za watoto wadogo wa Kiirani. Kuna maneno wameyaongea ndio imenipa picha Iran ni nchi aina gani. Bila demokrasia Waisraeli hawawezi kuitawala nchi husika, kwa sababu demokrasia ni kuwavuruga watu, yaani unawatia watu uchizi. Hebu tengeneza picha, mimi nimezaliwa wa kiume alafu nisikubali kwamba ni wa kiume, tayari ni uchizi. Mimi ni chizi fresh. Yaani licha ya kwamba na uwezo wa kuruka barabara, kwenda chooni, kula, kufanya nini, hata kama ni biashara, lakini mimi ni chizi fresh literally. Kwa sababu unazaliwa ni wa kiume lakini unakataa wewe si wa kiume. Hiyo ndio kazi ya demokrasia. Sehemu hapana demokrasia huwezi kukuta huo ushenzi. Tuelewane. Kwa hiyo nirudi kwa Netanyahu. Yaani mimi ningekuwa naongea na Netanyahu kwamba Netanyahu, sikiliza. Umeziharibu nchi nyingi sana, lakini Iran huwezi. Yaani the more you keep pushing, yani kadri unavyoendelea kulazimisha kwamba unaweza kuicontain Iran, ndio utaipoteza Israel. Kwa sababu kwanza Netanyahu huna watu, inabidi ukatafute watu. Uende Marekani, uende Ulaya, uende Afrika, ukatafute watu waje wapigane na Iran. Kweli? Kwa hiyo kwa sababu beti kubwa ya Waisraeli ni fedha walizonazo. Wana fedha sana. Yaani wala sitaki kubishana. Waisraeli wana fedha kuliko taifa lolote duniani. Mimi nawapa hiyo. Lakini fedha sio jawabu la kila kitu. Tuna matango pori kwenye Biblia, fedha jawabu la kila kitu. Unajua Biblia ina kitu kinaitwa contextual meaning. Kila andiko la Biblia liliandikwa katika muktadha fulani. Hicho kitu huwezi kufundishwa kwa sababu upumbavu ulio makanisani, unasomewa Biblia uamini. Husomewe Biblia ili uelewe. Read to believe, not read to understand. Hiyo ni kusoma uamini, sio usome uelewe. Huo ndio upumbavu ulio makanisani. Na ujua sana. Mimi nimelelewa kanisani. Mimi ni Roma, mimi ni kizazi cha Roma. Kwa hiyo najua ushenzi wa kizazi cha Roma. Kwa hiyo fedha sio jawabu la kila kitu bwana Netanyahu. Iran wanajitambua sana ndugu yangu Netanyahu. Scale back. Embu haiwezekani. You have pushed a lot, lakini nataka nikwambie bwana Netanyahu, haiwezekani kwa Iran. Sasa mtu ataniambia kwa nini haiwezekani? Yaani Iran ifananishe na sijui niseme chuma imara, tofali imara, yaani ni kitu kigumu sana kukipasua. Unapata wapi hiyo nguvu ya kukipasua? Kwa nini? Hizi itikadi za kilibro, za kiuhuru, za kidemokrasia unaanza kuingiza wapi? Wana dini yao, huwezi kuingiza demokrasia. Wana mfumo wao wa elimu, yaani wana mfumo wa maisha tofauti kabisa na mfumo wa maisha wa Roman. Kwenye skripti, mimi ni mtu ambaye najifunza skripti. Skripti ni ule utaratibu wa mambo yatakavyoenenda. Unavyoiona picha, video hizi mnazoziangaliaga, kuna script imeandaliwa kwamba hii video itakuwa hivi, utavaa hivi, utaonekana hivi. Yaani kila kitu kina mwongozo wake. Katika muktadha wa script, ukiniambia hii vita ya Marekani, Israel na Iran, mimi nitakupa katika picha ya ufalme.
Yaani zile empire za zamani. Kwa nini? Mimi ni kijana wa kizazi cha Roma. Ninapotumia neno kizazi cha Roma, ni dunia ya demokrasia, rule of law, ushoga, uchafu uchafu wote. Mpaka mfumo wa sheria, mfumo wa ujenzi. Yaani unavyozungumzia ufalme wa Roma kuna vitu vingi. Mfumo wa siku hizi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mfumo wa kalenda, mfumo wa sheria, wanasema judicial system, mfumo wa sheria za mahakamani, mfumo wa majengo, haya majengo ya kisasa, yani misingi ya kiinjinia unayoiona tunajifunza mashuleni. Mimi nimesoma science, kwa hiyo masuala ya engineering na tunasoma pia kwa kiasi. Sikwenda mbele huko, labda ningeenda kuspecialize zaidi. Mainjinia wote mnasoma utamaduni wa Waroma. Kina Kibatala wanasheria hawa kwenda kukutetea ukigombana gombana na serikali na nini, wote wanamsoma Roman Empire. Kwa hiyo mimi ni mwanajeshi wa Roma, yani ni kijana niliyelelewa katika misingi ya Kiroma. Ninapokutana na kijana wa Kiiran, wana kalenda yao, yani hawatumii kalenda ya Jumatatu, Jumanne, sijui Januari mpaka Disemba. Kalenda hii wanaijua ili waweze kuwasiliana na dunia. Lakini wao wana kalenda yao. Picha linaanza. Kwa hiyo wana utamaduni wao tofauti kabisa na Waroma. Wana misingi yao tofauti kabisa na Waroma. Netanyahu, hii jamii unaingilia vipi? Huku kwetu unaweza. Kwa sababu Netanyahu anaweza akaja Tanzania, kwa sababu ili uitawale jamii fulani si lazima urekebishe misingi ya kiutamaduni. Netanyahu anakuja tu anarekebisha vipande fulani kwenye sheria za nchi. Tanzania hii, mkitaka Waisraeli tuwasaidie, ardhi itakuwa inauzwa kama karanga barabarani huko, inatangazwa tu. Kiwanja Bagamoyo 200,000. Ardhi inatangazwa kama karanga barabarani. So nafikiri ni from nowhere. Wako watu wenye big brain walioandaa hiyo mikakati. Ardhi inatangazwa kama karanga barabarani. Tanzania mkitaka sisi tuwasaidie haki za wanawake. Like zamani wanawake walikuwa hawana haki. Yaani magharibi wameona kabisa wanawake wa Kitanzania hawana haki. Kwa hiyo wakaja na article ya kuingiza kwenye, manake kinachotekenywa pale ni katiba ya nchi. Sawa, katiba ya nchi kumbuka ndio sheria zote za nchi ziko pale. Na kufundisha ni namna gani. Mimi nimelelewa kwenye Roma, kwa hiyo naelewa msingi wa Roma. Kwa hiyo Netanyahu hawezi kwenda Iran akawa na idea ya kutekenya katiba ya Iran. Netanyahu hawezi kwenda Iran akawa na idea ya kutekenya mfumo wa elimu wa Iran. Toeni somo la kilimo kama Tanzania tulivyoondolewa. Unaona ni kitu kidogo sana. Toa somo la kilimo. Kilimo ya nini? Kilimo mtu atajifunza huko sekondari, yani chuoni huko. Kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6 mtu asijifunze, asijue kilimo. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 10 form 4 mtu asijifunze kilimo. Tengeneza kizazi cha mazombi wapumbavu hawa. Wasijitambue. Unafanyaje biashara na watu wanaojitambua wewe? Kwa Netanyahu, upumbavu huo huwezi kuingiza Irani wewe. Watu wanajitambua. Watu wanachojifunza nyumbani na wazazi wao ndicho wanachokwenda kujifunza darasani, shuleni, ndicho wanachokwenda kujifunza msikitini. Hii jamii unaivurugaje Netanyahu? Njoo Tanzania bwana Netanyahu. Anachonifundisha baba na mama na babu na bibi siwezi kukikuta shuleni, siwezi kukikuta kanisani. Kwa hiyo kazi ya kanisa na shule ni kuvuruga vijana kuto kujua uhalisia. Kwa hiyo bwana Netanyahu, upumbavu unaotaka kupeleka Iran ulete Tanzania. Kamata idara ya elimu ya Tanzania, kamata dini za Tanzania, leta madhehebu ya kishoga ya kubariki mashoga. Hakikisha mashoga wanakuwa matajiri ili kuwashawishi vijana wa Kitanzania kupenda ushoga. Hii tunatafuta mashoga kadhaa, tunawa brand, tunawapa sponsorship, wanaendesha magari ya mabilioni, ushoga ni my lifestyle, it's okay. You can live your life, you can live your dream through ushoga. Hiyo kitu Netanyahu, Tanzania unaweza, kwa sababu Tanzania sio na misingi ya Kiroma. Watu wanafikiri kwa nini Waislamu wanakatazwaga kusimika mahakama zao. Yaani ukiruhusu mahakama za Waislamu ni vita ya ufalme wa Roma ambayo ni nchi Zote za Kiafrika zinasimamia misingi ya Roma. Kwa hiyo ni vita ya Waroma na vita ya Uislamu. Unajua Uislamu na Waroma ni tofauti kabisa. Uislamu ni empire. Yaani ukitaka kujua ninachokuambia Uislamu ni empire, fuatilia siasa za Marekani. Uislamu ni adui namba moja kwa Marekani na Ulaya unavyokuwa kwa kasi. Kwa sababu moja tu, Uislamu unahubiri ubinadamu. Period. Waislamu wanaamini katika kugawana riziki. Yaani it's a simple culture. Angalia tu culture ya kawaida ya Waislamu. Matatizo ya Waislamu kwa mfano Tanzania ni mila za Kiroma za kugombea riziki. Yaani Uislamu na Ubantu tofauti wake uko wapi? Wabantu wana advocate riziki kugawana. Waislamu wana advocate riziki kugawana. Waroma riziki kuporana. Yaani matatizo ya Waislamu wetu tunaoishi nao Tanzania ni kupambana kuishi katika misingi ya Waroma. Yaani ndugu zangu, Netanyahu. Sasa nataka nikupe picha, sasa nataka nikupe ushahidi kwa nini Netanyahu kama ataendelea kuamini kwamba kuna siku ataingiza demokrasi Iran. Yaani siku demokrasia inaingia Iran na Israel inakuwa imeisha. Imani yangu hiyo. Na Israel inakuwa imepotea katika ramani ya dunia. Nataka umsikilize mtoto wa kike kwanza, ndio amenipa picha kwamba kumbe Khamenei hakuuawa. Yaani kama magharibi wanavyotumia au huku Roman tunavyotumia, Khamenei was assassinated, kumuua kiongozi maarufu. Khamenei was murdered. Alikufa akitetea imani yake. Msikilize huyu dada, mtoto mdogo huyu.
رهبرمو با عمق جونم دوست داشتم و بزرگترین آرزوم این بود که جونم رو فداش کنم و نشد. من الان خیلی شرمنده رهبرمم که من زنده موندم، اما رهبرم توسط شقی ترین اشقیا، پست ترین آدم کشته شده، شهید شده. اما خب میدونین کسی که شهید شده نمرده، زنده است. من هنوز حضور رهبرم رو حس میکنم، هنوز حمایتش رو ازم حس میکنم و هنوز اطاعتش میکنم، هم خودش رو هم پسرش رو.
Umemsikia mtoto mdogo wa kike? Huyu mtoto yuko programmed hivyo. Hizi ni program amejazwa. You see? Hizi program anazipata msikitini, nyumbani na shuleni. Njoo kwenye mtoto wa kike kama huyu wa Kitanzania. Anafundishwa women empowering, kuwa superwoman, kuwa na mali zako tofauti na za mwanaume, ficha mali zako. Ukipata degree usioshe boxer, usipike. Kitu ambacho kinakinzana na mila na desturi za Wabantu. Mtoto wa Kibantu alikuwa anaandaliwa ndio superwoman wa nyumbani, kujenga ukoo, kama ni kwa Wamasawi, kwa Wamalia, kwa Wamasi, kwa Wamushi, wherever utakapoolewa, tulia nyumbani, jenga mji wako. Wewe ndo mama mwenye mji. Dume unatakiwa ulipushi likuletee. Matatizo hayo tuliletewa baada ya riziki zetu kuchukuliwa. Sitaki kuwalaumu dada zetu kwa wanazojazwa, sababu wanajazwa hizo itikadi za kusadikika baada ya na sisi wanaume kunyang'anywa misingi ya riziki na mkoloni. Lakini misingi ya riziki ingekuwa ni yetu, tungeendelea kucheza kama Wabantu tunavyocheza. Kwamba sio kweli kwamba kabla wazungu hawajaja kulikuwa na ukatili wa kijinsia. Kulikuwa hakuna ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia umekuja baada ya mwanaume kulazimishwa aishi na mwanamke. Hakuna mwanaume mwenye uwezo wa kuishi na mwanamke mmoja, kwa sababu women are super, super intellectual people. Wanawake wana akili nyie. Yaani ukimwona mwanamke hana akili ni baada ya kumeza hii misingi ya Kiroma. Lakini mwanamke akikaa kwenye wanamke ni super intelligent. Sisi wanaume sio super intelligent. Sisi tuna maarifa ya kupambana na nature na kuleta chakula. Kwa hiyo yani you need big brain, unatakiwa utulie. Ujue, yani kujua ninachokuambia, unatakiwa utulie ufanye uchunguzi mkubwa kweli. Women are super intellectual. Wana akili sana. Walinyimwa maarifa, maarifa yetu sisi. Kwa sababu kwenye super intellectual, kumbuka ndio wanaotengeneza sisi wanaume. Mimi nimezaliwa mpaka nakuwa na miaka 9, 10 huko chini ya uangalizi wa wanawake kukuandaa. You see, women are super intellectual. Sasa kwa super intellectual wanawake, ili mwanaume awe salama, hii inabidi awe kama nao watatu. Kwa sababu ni hatari, wana nguvu za ajabu kutuendesha sisi. Wabantu walijua hilo, Waislamu wanalijua hilo. Waroma, a. Ukiruhusu utamaduni wa Wabantu au wa Waislamu, unaua utamaduni wa Waroma.
Kwa sababu wa Roma riziki si ya kugombania, ushenzi yani. Yaani kwa kifupi utawala wa Roma, democracy, rule of law, sijui na nini, ni ushenzi. Mtu ataniambia ushahidi. Ushahidi uko wazi. Ushahidi, wewe una internet hapo, ingia Marekani, angalia ile nchi aina gani. Mtu anatoa ushahidi, mtu anatoa ushuhuda, yani anahamasisha. Niliacha unesi nikaenda kuigiza picha za ngono, nimenunua Ferrari. Mtoto wa kike huyo kaacha unesi, kaamua kuwa adult superstar, adult film industry wanaita. Amenunua Ferrari. It's life. Na nchi ina promote huo uchafu. Usiniambie hiyo ndio Roman Empire, American Dream sijui wanaita. Sasa huyu ni mtoto wa kike amejazwa kwamba kiongozi wao hakubi assassinated bali he was murdered. Sasa msikilize huyu wa kiume anayekuambia waliamini kwamba kumuua Khamenei ndo wameshinda. Inabidi kuwaua wanajeshi wote. Kumbuka Iran, kila mtoto wa kiume anaandaliwa kuwa mlinzi wa nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu wamezungukwa na maadui. How good is that? Angalia unavyomwandaa mtoto. Njoo Tanzania, mtoto wa kiume anaandaliwaje? Riziki imeshachukuliwa. Ndani ya Tanzania mafanikio ni kuweza kupata fedha. Yaani ukiwa chochote unachoweza kukifanya ukapata physical money, wewe umefanikiwa. Yaani physical money ndio naishi hayo maisha. Kwa hiyo unawaza kuipata physical money kwa staili yoyote, kama utacheza sijui crypto sijui nini, cheza kamari, utajiuza, ufanye unachojua, upata pesa. Wakati uko busy kuitafuta ile physical money, kuna watu wanaistadi nchi yenu, wanaimiliki nchi yenu. Unaona elimu ya Kiroma ilivyo ya kipumbavu. Tuko busy kulitafuta karatasi linaloitwa fedha, alafu mazingira yetu kuna watu wanayamiliki. Migration, vijana wanatoka shamba wanakuja mjini, wanakuja kugombea vishamba vidogo vidogo vya Dar es Salaam. Dar es Salaam ina kesi ngapi za ardhi? Alafu Tabora imeachwa kubwa kiasi gani? Kilimanjaro imeachwa kubwa kiasi gani? Alafu wanakuja, yani wametengeneza mfumo, tunajazana sehemu, alafu wao wanagawana kule tulikokimbia. Kama una degree 4 huwezi kunielewa ninachokiongea. Sikiliza huyo kijana anakuambia walipashwa kuwaua wanajeshi wote wa Iran.
خیلی ضعیفن. فکر کردن بالادستی که فرمانده کل قوا رهبرم میشه رو به شهادت میرسونن مملکت ویرون میشه. نه، اشتباه می‌کنن. کلی سرباز تربیت کردن. منم یک سرباز هستم، هممون سرباز هستیم و ما سربازهای این کشور میمونیم و خواهیم ماند، حتی اگه مگر اینکه همه 86 میلیون نفر رو بکشن که این دیگه یک جنایت بزرگ هست. فکر کردن می‌تونن بالادستی بکشن نظام پاشیده میشه. نظام تازه تثبیت شده.
پیام من اینه که هر چقدر می‌خوان اذیت بکنن به نتیجه نمی‌رسن، به خاطر اینکه این مردم، این جمعیتی که می‌بینید پشت به پشت هم وایسادن و دفاع می‌کنن از این آب و خاک و ما از شهادت نمی‌ترسیم و دفاع می‌کنیم از این سرزمین.
Tunawezaje kutengeneza jamii imara kama ya Wairan? Lazima tuwe na jumuiya za kuhubiriana utaifa. Ndugu zangu, hii nchi ina jumuiya zote, mimi nimeishi na kwa akili yangu nilikuwa nadhani ni jumuiya nzuri. Niwashukuru hao wanaonifundishaga dunia inavyoendeshwa. Kumbe kazi ya hizi jumuiya ni kuinyonya hii nchi na kupeleka kwenye nchi nyingine, literally, pasi na kuanzisha jumuiya zetu za makazi. JKT residential, panakuwepo na sehemu ya watoto JKT Junior wanacheza pale michezo vyao, facility wananunuliwa, wanahubiriwa utaifa. Yaani kunakuwa na ratiba. Wanaokwenda kwenye shirika la Utoto Yesu, nimelelewa huko. Wanaokwenda madrasa wanakwenda, baadaye wanakuja, kuna special day wanakutana na JKT residential leader, au atakuwa amemteua mtu mzima. Sizungumzia akina degree holder au wenye degree 4, watatuharibia watoto. Tunahitaji mtu mzima wa kuwahubiria watoto, wamekaa pale wanahubiriwa uzalendo. Na uzalendo sio kuwahubiria tu, na kuwaelekeza kwamba mnaona tunafanya hivi, maji tunayapata hivi, barabara zetu tunazirekebisha hivi. Yani that's how to inject patriotism. Na niliwaambia dunia ya leo uzalendo ni lifestyle. Kuna vitu niliwaambia inabidi tuvirekebishe katika nchi yetu ili watoto wanavyokuwa wajue kwamba nchi yetu ukiwa mwaminifu hivi tunapata hivi. Kwa mfano, mimi nina hoja na mniambie haiwezekani, alafu mniambie haiwezekani kwa nini?
Hivi domestic water, maji haya tunayotumia nyumbani, hakuna mekanizmu ya kuyafanya ni bure? Kwa sababu hivi vikoki navyoviona vinafungwa fungwa, kama hatuuziwi hewa ya kupumua, kwa nini tunauziana maji? Kuna mtu atakuwa anaropoka huko, huduma ya kufiksi hizo facility za kufikishia maji analipa nani? Very good question. Waisraeli wako wangapi pale Mashariki ya Kati? Muisraeli anapigana na Iran, Muisraeli anataka apigane na Mturuki sasa hivi, Muisraeli anapigana na Lebanon, Muisraeli Gaza. Wale pale wanapata wapi pesa za kupigana vita zote hizo? Ama bwana wametawanyika dunia nzima, wanajiendesha kwa fungu la 10. Lazima tuelekee huko na sisi wa Tanzania. Tunahitaji benki yetu ya kulinda ardhi yetu na biashara zetu. Usiende sehemu useme eti umenunua hiyo sehemu ya kwako na watoto wako. Na asilimia kubwa ya wazazi wanaowanunulia watoto mashamba, watoto wao ndo wale wenye matatizo ya kijinsia, unajua eh? Yaani kumnunulia mtoto wako shamba ni sawa sana kuvua samaki kujaza store kwa ajili ya mwanao aje azikute. Badala ya kumfundisha mwanao kuvua samaki unavyokwenda kuvua, wewe unavua nyingi unamwekea store, zitaoza. Nyie wazazi mnaowaza kuwanunulia watoto wenu mashamba mnaweka ndani, unamwandalia mwanao. Mfundishe mwanao kutafuta, aje ajue kutafuta shamba lake. How good is that? Uko busy kupora wengine kwa ajili ya watoto wako, unawalaani watoto wako. Kauli mbiu yetu ni ile ile, ardhi ya Tanzania haiuzwi kama karanga, inahitaji kutengenezwa benki, soko, tuanze kuchangishana fungu la 10, masuala ya kulipa maji tuyafute, barabara zetu za mtaani tuzitengeneze, na umeme tulipi. Electricity should be half the price. Wale JKT wetu, JKT special groups ambao ni walimu, madaktari na wanausalama wetu, hao ni watu ambao wanatakiwa waishi stress free lifestyle. Mwalimu hatakiwi kununua bando la kuandaa somo la kufundisha watoto, bando ni bure. Daktari anayetafuta some information online hatakiwi kununua bando. Our security officers wako online kujifunza namna ya new security strategies, hawatakiwi kununua bando. Haya makundi matatu ni watu tunatakiwa tuwalinde. Sitaki kusikia hizi shuhuda eti niliacha upolisi naenda China kuchukua uchafu gani sijui. I hate this test. Na huu uhamasishaji ni wa kipumbavu. Inabidi mtu anapoingia kwenye haya magrupu matatu tunamtunza, anafurahia ile kazi anavyoifanya. Najua mnatoka kwenye hizo kazi kwa sababu hamwezi kuishi maisha bora, najua, lakini we need to change some policy. Na hatuwezi kuchange policy unless the land belong to Tanzanians. Kwa sababu tunavuna chakula, anambia mwalimu, wewe kazi yako ni kufundisha watoto wetu, polisi, mwanajeshi, kazi yako ni kutulinda sisi. Daktari, kazi yako ni kuwaza sisi tuwe salama. Food, your bills, your everything, we will settle them for you. The only stress must be on your brain ni kutuhudumia sisi. Huwezi kuwa na jamii imara unless haya makundi matatu hujawaondolea msongo wa mawazo. Watu wako madaktari Tanzania wanaweza kwenda wakafanya udaktari Marekani. Marekani hamna madaktari wa Kimarekani wewe. Watu wanaweza kwenda kuimba muziki kama Kanye West, waendeshe magari mazuri. So we need to change some policy ili tuimiliki nchi yetu. Na hizo policy lazima zibe embedded kwenye utamaduni wetu, tukiandaa future generation. Kama Netanyahu ataendelea kuwaza kuna siku ataingiza demokrasia Iran na kuimiliki Iran kama anavyomiliki mataifa mengine, Netanyahu atakuwa anaota. Ogopa watu wanaozungumza lugha moja kuanzia mezani wanapokula, shuleni na msikitini. Njoo Tanzania, mama mchungaji labda na baba mchungaji, mtoto anasoma shule ya kilokole sawa, anasali kanisa la kilokole. Uhalisia wa maisha ukoje? Kwa sababu mtu anaweza akanipa hoja, okay, walokole Wakatoliki wana shule zao, au walokole wa Luteri wherever ambako watoto wanasoma huko. Huyu mtoto wa kilokole ambaye baba yake na mama yake sijui ni wachungaji mapasta, anasoma shule ya kilokole, maisha ya kawaida ni ya kilokole. Kuna nchi ya kilokole au walokole wana nchi yao ambao watakuwa na practice yao wanajifunza shuleni. Anachojazwa shuleni uko kanisani hakipo hamna uhalisia duniani, kwenye dunia ya Kitanzania. Irani, maisha ya kawaida msikitini, shuleni ni kitu kimoja. Mfumo wa kuelimisha jamii kwenye ufalme wa Kiroma Huku kwetu ni kuwatia vijana uchizi. Mfumo wa kuelimisha jamii, yani kuandaa ile next new generation. Iran ni kwa programu watoto wa Kiiran kwenye uhalisia. Yaani tofauti ya kijana wa Kitanzania na kijana wa Kiiran, kijana wa Kitanzania anatiwa uchizi, anavurugwa. Kwa nini anatiwa uchizi? Ili aibiwe mali zake sasa. Kwa sababu huwezi kumuibia Mtanzania mali zake unless umemtia uchizi. Kijana wa Kiiran anaprogramiwa kwenye uhalisia. Adui yako ni Israel. Inabidi ya master mazingira yako. Lazima ujue kutengeneza ballistic missile, silaha bora. Adui yetu ana nguvu sana. Adui yetu sio kwamba unamuona pale ametawanyika sehemu mbalimbali. Maadui zetu ni matajiri. Sisi sio matajiri kama hao, tunafanyaje? You see? Kwa hiyo kijana wa Kiirani anaandaliwa kwenye uhalisia. Kijana wa Kitanzania anatiwa undondocha ili aibiwe madini, bandari, kila kitu atasaidiwa. World Bank itakuja kukujengea. Wewe kaa tu. World Bank will come and do for you. Wairani wako kwenye vikwazo mwaka wangapi? Na wana ballistic missile. Wewe unafikiri ballistic missile inatengenezwa? Ndugu zangu, ukijitambua wewe ni mgomvi wa Marekani na genge lake. That's the simple. Lakini kwa summary fupi tu, bali kwa ufupisho kabisa, vita ya Iran na Israeli na Marekani ni vita ya falme Persian na Roma. Marekani ilikuwa ni ngome ya mwisho kuitetea Roma, na Marekani inakwenda kupotea. Tuliza miemko, angalia. Yaani ukitaka kujua, unajua mimi ninaposema Marekani inakwenda kupotea, sio kwamba ni uchunguzi wangu. Yaani Wamarekani wenyewe wenye akili, yaani wanaangalia msingi wa Marekani, ule msingi kama msingi, wanaona hatuna siku nyingi. Rais anasimama anaanza kusema adui yetu mkubwa communism, adui yetu mkubwa socialism, adui yetu mkubwa LGBTQ au ni Republican. Democrat kesho akija ana promote ushoga, communism. Yaani mnakuwa lini? Alafu baadaye anasema Uislamu mbaya, Waislamu wabaya, kwa sababu Uislamu unakuwa. Watanzania kujiadjust kwenye hii dunia inayokwenda kasi, lazima kwanza ardhi yetu iwe yetu, tuitengenezee sera za kulinda jamii yetu. Tunahitaji tuwe na our defensive industry. Ukitaka maendeleo ya kweli lazima uwe na your self defensive industry. Lazima tuwe na viwanda vyetu vya silaha zetu. Yes, maendeleo ni roho mbaya. Sasa unaona Irani amejitambua, anaonekana ni mbaya pale Mashariki ya Kati. Maendeleo ujiandae kwa vita kweli kweli. Kama hutaki maendeleo, kama hutaki vita, basi achana na safari ya maendeleo. Kaa pale usifiwe. Demokrasi safi kama Wahindi. Lakini kama unataka maendeleo ya kweli, jiandae na vita Tanzania. Lakini tukiwa kitu kimoja, kwamba ya shuleni ndio ya kwenye jumuiya zetu za KJKT. Huu ujinga wa makanisani mbona tutaucrash tu? Yaani ardhi kisha kwa yetu na tukawa tunahubiri. Yaani sisi tunahitaji shule na JKT community bas. Hizi dini hazina shida, tutazicontrol tu. Kwa sababu Wachina pia wana jumuiya zao ambazo zimeituliza dini. Usiniuzie Yesu wewe unachukua madini yangu wewe. Huyo Yesu gani wewe anayeruhusu mimi niibiwe madini yangu? Huyo Yesu gani anayeruhusu mashamba yetu anachukuliwa? Huyo Yesu gani anayeruhusu mabandari yetu anachukuliwa? Mwaka wangapi hatuna elimu ya hivyo vitu? Alafu naambiwa Tanzania wana uvumilivu wa kisiasa. Hatuhitaji uvumilivu wa kisiasa, hatuhitaji demokrasia. Tunahitaji madini yetu, bandari zetu na tumiliki uchumi wetu. Hicho ndicho tunachokihitaji. Demokrasia peleka India, Marekani, Ulaya na Kenya. Tanzania tuelimike, tusiwasome.